Sifa za mtu mwenye fitina, alafu ujiangalie wewe huko, na mimi mwenyewe najiangalia. Ya kwanza, sifa ya mtu mwenye fitina, maneno yake ni kama kitoweo. Unajua kitoweo? Maneno yake ni kama kitoweo, ni kama kitoweo tena ni kama kitoweo na tena yanakwenda ndani sana. Maneno yake anapozungumzia kitoweo, labda sijui niseme nini. Ushawahi kupata roast ya kitimoto? Gerard. Gerard anajua roast ya kitimoto. Yaani imekaa rojo pale hivyo. Yaani ukila maneno ya mtu mwenye fitina matamu kama kitoweo. Akikueleza hapo unasema si ndio haya. Labda nikupe andiko kwenye Mithali 22, Mithali 26 mstari ule wa 22, anasema hivi, anasema, labda nianzie wa 21 kuendelea pale chini. Mithali 26 kuanzia 21, mstari wa 21. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Sikia mstari unaofuata. Maneno ya mchongezi ni kama kitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Yale maneno ni kama kitoweo na yanashuka pande za ndani za tumbo, yanakuingia hayo, yanakuingia. Yakikuingia yanaleta maumivu, yanaleta faraka. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Matokeo yake fitina ile inazaliwa, alafu faraka inafanya nini? Inaonekana. Kuna kanisa moja, huyu ni rafiki yangu, alikuwa ananisimulia. Unajua wachungaji tunapokutana huwa tuna share maumivu na baraka ambazo tunazipata kwenye huduma. Akaniambia bwana yuko huko huko huko. Akaniambia kuna siku nilikuwa nahubiri kanisani, mzee wangu wa kanisa ambaye kimsingi ndio alikuwa kama tegemeo, alikuwa anamuamini sana, hakuwa amekuja kanisani. Kwa hiyo mchungaji akajihubiria tu, anasema hili na hili sina, yaani nimehubiri tu. Akatoka Mkristo pale akamwambia, leo ukuja kanisani, yaani mahubiri yote yalikuwa ni wewe, yote yalikuwa ni wewe. Nini? Yaani akajaribu kuungaunga tu, kuungaunga. Yaani yale maneno yalikuwa kama kitoweo, yanaonekana ni matamu. Umeona, si umeletewa udaku sasa? Umesema hajiulizi kwamba kwani nimesema mimi kwa sababu gani? Mchungaji ana shida na mimi. Lakini amepelekewa, amekula utafikiri roast ya kitimoto vile, roast ya kitimoto ikaingia pande za chini za tumbo. Pande za chini za tumbo. Mchungaji anashangaa tu. Mzee wake aji kanisani. Aji kanisani. Vipi? Oh, wana shughuli nyingi, shughuli. Vipi bwana shughuli? Hizi wiki zote shughuli nyingi namna gani? Baba wa watu wakaamua kwenda. Moja, mbili, moja, mbili. Kufika anamwambia bwana vipi? Ndio anamwambia kwamba mimi bwana niliambiwa hivi na hivi na hivi. Yaani mchungaji kidogo aliye machozi. Kidogo aliye machozi. Kaambia basi Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Sasa baadaye mzee wa kanisa anasema sasa mimi nitarudije tena kanisani? Najisikia vibaya sasa mimi nitarudije? Nikirudi narudi kama nani? Sio, rudi tu kama Mkristo wa kawaida. Sasa unataka urudi kama nani? Kwa sababu alitengeneza udongo wa ile mbegu kuota, alitengeneza mazingira mazuri ya mbegu kuota. Ndio maana nimekuambia mwanzoni mwa somo, lengo la somo hili, Roho Mtakatifu anataka kukujengea uwezo wa kujua ni aina mbegu gani inaletwa kwako, ili uikubali au uikatae. Wewe ndio una huo uwezo. Usipoweza kugundua kwamba hii ni mbegu ya fitina, utaichukua kama rosti, na itakwenda pande za chini za tumbo, alafu itakuletea madhara.
Kwa hiyo unaona sasa, anaona haya kurudi kanisani, kafanywa nini? Lakini ni fitina tu imepandwa na adui. Ndivyo anavyofanya nini? Ndivyo anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sauli alipopelekewa maneno ya fitina, aliyachukua kama rosti dhidi ya Daudi. Waambie mwenzako, usimuone vile. Anapita pita huko na huko. Daudi anataka nini? Anataka kiti chako huyu. Anataka yeye ndio awe mfalme. Anajifanya anajua sana yule. Anajifanya yeye anaweza kuliko wewe. Wakampa maneno akayapokea kama roast. Haya maneno uyakumbuke unapoletewa kitu na mtu. Kumbuka mchungaji alisema nini? Haya maneno ni matamu kama nini? Kama rosti. Na mnavyopenda udaku nyinyi, mnavyopenda nakwambia yanaingia pande za chini, yatakuletea uharibifu. Kwa hiyo Sauli akamuingia yale maneno, yalivyomuingia fitina ikaanza, mbegu ile imeota, faraka ikaanza, ugomvi ukaanza, wakatengana na Daudi. Mtu ambaye alikuwa ni shujaa, Daudi alikuwa ni shujaa aliyepambania taifa. Unawezaje kumuua mtu kama huyu? Unawezaje kumkataa mtu kama huyu? Lakini angalia sasa, Biblia inasema nyumba ya Daudi ikadhoofika, nyumba ya Sauli ikadhoofika, nyumba ya Daudi ikastawi. Mtu mwenye fitina hawezi kwenda mbali, lazima atadhoofika, kwa sababu si roho ya kimungu. Nyumba ya Sauli ikadhoofika, nyumba ya Daudi ikastawi, kwa sababu Daudi alikuwa hana hiana. Anaambia mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya uongo? Kwa nini unasikiliza maneno ya fitina? Ajui mwenzake aliyapokea kama rosti akayala, yakaenda pande za chini za tumbo lake. Huyu mtu mwenye fitina huyu ana midomo ya kujipendekeza. Mithali 26 mstari wa 23. Midomo ijipendekezayo pamoja na moyo mbaya ni kama kigae kilichofunikizwa taka za fedha. Ana midomo yenye kujipendekeza. Walivyomfuata Sauli kumwambia mambo ya Daudi kwa sababu gani? Walikuwa wanajipendekeza kwa sababu mambo yalikuwa sio ya kweli, lakini kwa sababu ni watu wenye fitina, wanajifanya wao ni wazuri kwa mfalme. Wanajifanya wao ni wazuri kwa mfalme. Mtu mmoja alikuwa anamwambia wifi yake, anamwambia sisi tunamjua kaka yetu. Kaka yetu ni muasherati. Ana mwanamke huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini ukienda kugombana na mume wako, shauri yako, sisi huyu ni kaka yetu. Yale maneno yanaonekana kama ni matamu ya kumtakia mema wifi yao, lakini ilikuwa inapandwa fitina kwamba wewe nenda kalikoroge mwenyewe. Yanaonekana ni maneno matamu kama vile wanamwambia wifi yao maneno mazuri ya kuonyesha uovu wa kaka yao, lakini wanachopanda ni nini? Wanapanda ni fitina. Ndicho walichokuwa wanafanya kwa Sauli. Wanajaribu kueleza ubaya wa Daudi ambao haupo, lakini wanachopanda ni nini? Wanachopanda ni fitina. Maneno au mdomo wa kujipendekeza. Angalia mdomo wa jirani yako. Utaki uangalie. Muulize mdomo wako wa aina gani? Basi anajijua mwenyewe, mwache ahangaike na mambo yake huko ndani. Lakini ya tatu, ni mtu mwenye kuficha chuki midomoni. Mtu mwenye fitina ni mtu mwenye kuficha chuki mdomoni. Anasema mstari wa 24 hapo, 26 24 Mithali. Achukiae huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Kwa hiyo mtu mwenye fitina hapa anaelezea, ameanzia kule juu, tulikuanzia mstari wa 21 ndio unapata picha hapa, natiririka tu sasa. Anaelezewa hapa ni mtu mwenye fitina. Umeona? Anasema midomo yake huwa inaficha chuki. Nenda kawaangalie ndugu zake Yusufu. Walikuwa kwenye midomo yao kama wanampenda ndugu yao, lakini akitokea kwa mbali wanasema bwana wa ndoto anakuja, mzee wa ndoto anakuja. Midomo imeficha nini? Chuki.
Midomo imeficha chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mchungaji mmoja alikuwa mahali, Mungu aturehemu, alikuwa walipokuwa wanamdescribe walikuwa wanasema anataka huyu mchungaji ana masifa sana. Ana masifa sana. Kwa hiyo Wakristo wako walikuwa kila wakimuona wanasema Dully Sykes huyo anakuja, Dully Sykes. Si unajua Dully Sykes maana yake alikuwa anajiita yeye Mr. nani? Mr. Misifa. Kwa hiyo wakimuona tu mchungaji katokea, hey, baba mchungaji baba, lakini ukiona naye Dully Sykes huyo kaja, Dully Sykes. Midomo imebeba nini? Imeficha nini? Imeficha vitu huku, imeficha vitu. Hivi wanangu mkiniona mimi huwa mnasemaga vipi huku? Mnasema nini? Haleluya! Midomo yenu ndugu zangu isifiche mambo. Isifiche mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mtoto wa watu, sifa sitaki, mimi sifa zote nampa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye fitina ni mtu ambaye moyo wake umejaa hila. Moyo wake umejaa hila. Mstari wa 25 anasema, anenapo maneno mazuri usimsadiki, kwa maana ana machukizo saba moyoni mwake. Ana machukizo saba moyoni mwake. Ukiangalia Mithali 11. Mithali 11 mstari wa 6 anasema, haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Mtu mwenye fitina amejaa hila, si mtu mnyofu, amejaa hila. Ndio maana Mungu anasema, namchukia mtu apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kwa nini anapanda mbegu ya fitina? Huyu amejaa hila. Kama ni mchungaji, ni mchungaji mwenye hila. Kama ni askofu, ni askofu mwenye hila. Kama ni mzee wa kanisa, ana hila. Ndio maana amebeba mbegu ya fitina, anakwenda anadondosha katikati, anadondosha namna hii ili kutengeneza hila katikati ya watu, ili hiyo hila yake iweze kutimia. Mtu mwenye fitina ni mtu mchongezi, ni mtu mchongezi au mchochezi. Mithali 16 mstari wa 28. 16:28 anasema mtu mshupavu huondokesha fitina na mchongezi hufarakanisha rafiki. Hufarakanisha rafiki. Mtu mwenye fitina ana roho ya uuaji. Ana roho ya uuaji. Ukiangalia kwenye Wafalme wa Pili 15:30, kuna mtu hapa alifanya fitina akamuua mwenzake aliyokuwa kwenye utawala, alafu akaingia yeye kutawala. Kwa hiyo mtu mwenye fitina, yani anabeba na roho ya uuaji. Atakufanyia fitina uuawe ili yeye ile hila yake ipate nafasi. Atakufanyia fitina ufukuzwe kwenye cheo ulicho nacho ili yeye apate nafasi. Atakufanyia fitina utoke kwenye hiyo ndoa ili yeye aolewe. Niliwahi kuambia hapa, mdada amemwalika rafiki yake siku ya engagement, bwana twende nisindikize. Wamekwenda vizuri. Dada alipomwangalia yule mume wa rafiki yake, mume mtarajiwa wa rafiki yake, akaona hii haiwezekani. Akapanda fitina. Jamaa akageuza. Engagement imeshafanywa, akageuza, akamuoa yule msindikizaji, akamwacha yule aliyomvisha pete. Na mpaka leo maisha yanakwenda.
Kuna mwingine alimtambulisha tu rafiki yake kwamba huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Yalikuwa ni makosa makubwa sana, makosa. Akatengeneza fitina, akaolewa yeye, na mpaka leo yule rafiki yake sijui imeshapita miaka 10 na ngapi hajawahi kuolewa. Fitina ni mbaya sana, fitina ni mbaya. Hebu sema fitina ni mbaya. Fitina ni mbaya. Haikupi uzito kuua mtu, haikupi uzito. Haikupi uzito kumfukuzisha mtu kazi, haikupi uzito kumdhalilisha mtu. Fitina. Ndiyo maana kwenye Yeremia 11 mstari wa 9 mpaka wa 10, Mungu anamwambia Yeremia, imeonekana fitina kati ya watu wangu wa Yuda. Imeonekana fitina kati ya watu wangu wanaoliita jina langu, imeonekana fitina. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia mambo ambayo Yeremia alikuwa hayajui, lakini kuna vitu alikuwa amempa akaseme kwenye utawala wa mfalme Josaya. Kwa hiyo anamwambia, kwa nini nakutuma haya? Kwa sababu imeonekana fitina katikati ya watu wangu. Mfalme Josaya